Chochote unachopitia hakipaswi kukupeleka mbali na Mungu, kinapaswa kidraw closeness na Mungu wako. Yaani usione kwamba mimi ni Mungu ameniacha, mbona ninatoa hivi, mbona ninafunga hivi, mbona bado yanakuja. Kuna kiwango Mungu anataka uende. Halo? Kuna kiwango. Kuna siku saba kavu Mungu anataka uzipige, hujawahi kuzipigaga, ila akupe siri. Kuna siri Mungu anataka uijue. Kuna kitu Mungu anataka ukipate. Sasa naona ngoja akufinyilie kwenye mtoto. Sasa naona ngoja akufinyilie kwenye mume. Sasa naona ngoja akufinyilie kwenye mke. Sasa naona ngoja akufinyilie kwenye ndoa. Sasa utatizo letu ni kwamba nini? Tunaondoa mguu kwa Mungu, tunarudi duniani. Any challenge you are pass through, changamoto yote unayopitia ifanye kuwa ngazi, ifanye kuwa mahaba na Mungu. Halo? Si mnanielewa? Usikubali jaribu unalopitia likakufanya ukawa mbali na Mungu. Mimi nikipata jaribu huwa nafurahi, ndio huwa siwezi kula, ndio huwa naomba. Yaani usikubali. Sometimes huwa watu wengi, kuna mtu mmoja alisoma kitabu moja anasema usikubali changamoto ikawa sababu ya wewe kumtafuta Mungu. Ya tunaweza tukakubaliana naye. Maana yake kwamba anataka tuwe na tabia ya kumtafuta Mungu. Yaani usikubali kwamba ndio kipindi cha jaribu ndio siwasemi watumishi, naomba mnisamee kwa heshima na taadhima. Kuna kipindi huji mkesha baba. Likishtuliwa unakuja. Hiyo ni mbaya. Kuna kipindi tukifunga haukuji. Lakini unakuja mzee ukutana nalo wakati kwenye mfungo, wewe ndio unawahi viti cha kwanza kuliko cha wana praise huko. Anakuja saa ngapi? Hivi anaombeaga. Alafu unakuja siku mwanangu unakuta nahubiri siombee mtu wala nini, alafu unatoka wala kunisogelea hata sikutaka kukuangalia. Naenda. Ndio nini hii? Unaenda kule unaambiwa jaza fomu laki ngapi? Unaona hapana. Unaona una buku ya mafuta, unasema ngoja tu nirudi kwa ndewa. Unarudi. Unaambiwa Juma mnamkesha kule kwenu? Asa nakuja kweli Jumapili. Mwambie mchungaji ninakuja. Kwa sababu ukimwambia ndo nitavaa suti mpya au.